Ya, kiukweli aliwahi kuniambia kwamba dogo, sio kuendesha pikipiki umekula tungi. La. Ni kwanza ni kabla ya wiki moja iliyopita ya nimeanza kusikia fununu na tetesi kwamba blaza hayupo sawa kiafya. So ilibidi nifuatilie kwa kina kwa sababu pia ni jirani, alafu pia ni shabiki yangu kwenye masuala ya mpira. So nilifuatilia nikaja kuona kweli anaugua, anaumwa. So ila ilikuwa ni jana kipindi natoka kijiji jirani naingia hivi nikasikia kwamba jamaa kafariki. Sikuamini chapu, ilibidi nishuke huko home. Nilichokikuta mwanangu ndicho kilivyo. Kuta tayari moto ushawekwa hapo kuni nini. Nikaona kweli mwanangu ameenda huyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dani Official, nyuma kamera yupo Mason Creator. E bana, leo ni asubuhi nyingine baada ya sisi kuwa tumepata taarifa ya msiba ya kaka yetu ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Wilonja hapa hapa kwenye kijiji cha Kihe. Alikuwa akijishughulisha na mambo ya bodaboda, hivyo tumeona kwamba tuweze kuzungumza na vijana ambao ni majirani zake ili kuweza kujua mengi zaidi. E bana, mambo kama kawa.
Poa Kama poa.
Vipi masuala ya kuhusiana na msiba, ulikuwa wapi na kitu gani ambacho kilikusababisha ukawa umeamini kwamba kaka yetu Wilonja ametutoka?
Ni kwanza ni kabla ya wiki moja iliyopita ya nimeanza kusikia fununu na tetesi kwamba blaza hayupo sawa kiafya. So ilibidi nifuatilie kwa kina kwa sababu pia ni jirani, alafu pia ni shabiki yangu kwenye masuala ya mpira. So nilifuatilia nikaja kuona kweli anaugua, anaumwa. So ila ilikuwa ni jana kipindi natoka kijiji jirani naingia hivi nikasikia kwamba jamaa kafariki. Sikuamini chapu, ilibidi nishuke huko home. Nilichokikuta mwanangu ndicho kilivyo. Kuta tayari moto ushawekwa hapo kuni nini. Nikaona kweli mwanangu ameenda huyo. Yeah.
Ya, na hapo kwa nyuma alikuwa akijishughulisha na mambo ya bodaboda. Vipi wewe kama bodaboda, kitu gani ambacho mmekiandaa ili kuweza kuja kumshindikiza ndugu yenu?
Ya, kama kawaida taasisi yetu si ya mabodaboda na vijana wote ni kwamba kila mwenzetu akifariki lazima tuweke shilingi 2000 kile tutachokipata ndicho tunakuja kukionesha kwenye familia. Yeah.
Na kitu gani ambacho labda utabaki unakikumbuka kwenye ushauri wake kuhusiana na uendeshaji wa pikipiki?
Ya, kiukweli aliwahi kuniambia kwamba dogo, sio kuendesha pikipiki umekula tungi. La.
Ya, na basi neno moja kwake ili kuweza kumshindikiza hata japokuwa mwili haujafika hapa kwetu.
Namtakia maisha mema, Mungu amlinde kwa safari yake hiyo, najua mbele yake kesho yetu. Mungu tu amjalie.
Shukrani sana kwa muda.
Asante.
Aya, basi tumeweza kugeuka kwa kaka yetu mwingine ambaye unamuona hapa ni jirani yake pia, na ni jirani yake wa karibu sana kabisa, na hivyo basi tumeona kwamba tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi. Maana mambo vipi?
Safi.
Makaa familia.
Kama kawa kabisa. Fresh.
Na vipi ulianza kumjua anza kuishi naye braza yetu ilikuwa kuanzia mwaka gani hadi sasa hivi ni miaka mingapi?
Hivi wakati mimi nilitoka Rugufu nikakuta wako hapo. Nilitoka Rugufu mwaka wa 2009. Ndio nikaanza kujuana naye, lakini hivi nimeshafika kama miaka 25 sijui. 25. Kwa hiyo nikaanza kufahamiana naye hivyo, tukafahamiana kama majirani.
Ya, na kuhusu ubodaboda wake kitu gani ambacho alikuwa akizingatia kama ulivyokuwa unaona?
Mimi nilikuwa naona kwamba yeye alikuwa kwenye bodaboda kabisa, alikuwa mahiri sana.
Na baada ya wewe kuwa unaishi naye alikuwa anakushauri kitu gani katika maisha?
Mimi alikuwa anishauri wakati mimi mpaka hivi ningali naimba kwaya. Akaniambia wenzako wameshafika mbali. Nikamwambia kwamba mimi ningali naendelea tu, Mungu atabless. Kitu kama na hivyo.
Na kwenye kanisa alikuwa akishiriki kwenye kanisa gani?
Methodist.
Methodist. Alikuwa na cheo gani kwenye kanisa?
Hakuwa na cheo yote ile. Alikuwa muumini kawaida tu.
Umeweka. Ya, na baada ya wewe kuwa umefika hapo, kitu gani ambacho kilikusababisha wewe ukaamini kwamba kweli ametoa?
Kwa kweli shangazi yangu nimemkuta hapo nyumbani, akaniambia kwamba nani Wilaya amefariki. Nikaja hapo kwao hapo, nikaja nikakuta kwamba ameshakonga moto. Ndio nikaaminia kwamba amefariki.
Na huku waliacha watoto wangapi na wake wangapi?
Mimi ninavyofahamu mimi sijui kama ameacha kama wake watatu.
Wake watatu. Watoto.
Watoto kama ni wawili hivi watatu sijui. Mimi nilikuwa nilikuwa namuona alikuwa nasomea hapo college hapo. College kama darasa la ngapi ile sijui sasa. Kwa maana mimi nimekuja nimekuta kwamba alikuwa anasoma.
Sawa sawa. Basi neno moja kwake ili kuweza kumuaga ndugu yetu, japo mwili wake haujaletwa, lakini iwe kama hivyo unamuaga.
Kweli mimi nitamuaga kwa majonzi makubwa sana. Kwanza mimi nasikitika sana kwake kwa sababu ni jirani yangu. Kweli Mungu ailaze mwili wa marehemu mahali pema peponi.
Sawa. Majirani kuhusu kaka yetu Wilonja, baada ya kuwa ametuacha, alikuwa ameshughulika, yani kazi yake ambayo alikuwa anajishughulisha naye alikuwa ni bodaboda, na hivyo basi mabodaboda wamesema kwamba wanachangiza ili kuweza kuja kumwaga ndugu yao. Basi na mimi nitakuwa hapa muda wote hadi pale ambako mwili utakapoletwa na kwenda kupelekwa mahali husika. Hivyo basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, tukizungumza kuhusiana na msiba huo. Basi na nyuma kamera yupo Mason Creator. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.